Hodi.
Ah, karibu brother.
Hodi mkuu.
Mwijaku, karibu sana.
Unajua kuna vitu unaweza ukataka kusubiri, mimi kwangu sitaki kusubiri.
Karibu sana.
Mheshimiwa Edward, kwanza nikupe hongera.
Naam. Nakushukuru sana.
Nikupe hongera, nikupe hongera kubwa.
Asante sana.
Unajua vijana wengi huwa tunasubiri, wanasema usubiri uitwe.
Ndio. Naam.
Mimi nimesema siwezi kusubiri uitwe.
Karibu sana Ilala.
Mimi nilichosema nimeomba nije Ilala rasmi.
Najisikia faraja sana kukaribisha Ilala.
Nashukuru sana.
Binafsi nakufahamu kwa uwezo wako, penetration yako kwenye media, kwenye social media, lakini namna ya jamii nzima inavyokukubali, namna wasanii mbalimbali wanavyokukubali, namna ya viongozi mbalimbali pia ambao wanakukubali, na taasisi mbalimbali za dini kwa pamoja zote ambazo zinakukubali. Nimekuona ndani na nje ya Tanzania ukifanya kazi kubwa sana. Na sehemu nyingine uliona ulienda kuongea na Wachina, sehemu nyingine ulienda kuongea na wazungu.
Kabisa.
Kwa kweli najisikia faraja sana.
Wa Indonesia.
Naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha sana Ilala.
Nashukuru sana.
Na sisi tunajisikia faraja sana tunapopata wapenzi wa Mheshimiwa Rais ambao na wao wako tayari kuendelea kufanya branding ya mambo ambayo yanafanyika katika nchi ya Tanzania. Binafsi naweza nikasema kwangu mimi Mwijaku leo hii umenipa somo jipya kwamba katika maisha yangu umekuwa mzalendo aliyepitiliza.
Nashukuru sana.
Tulishazoea watu wasanii au watu wenye kaliba kama ninyi wanakwenda kufanya maeneo ambayo yana hela, kwamba niende kwa matajiri, niende kwa nini, lakini wewe umeenda sasa, umeenda kwenye serikali, umeona nitumie Ilala kama sehemu ya kuifanyia branding na kama uwe balozi. Mimi nikuombe pia rasmi kwamba nakuomba rasmi kwamba uwe balozi wa Ilala kama ulivyojitolea.
Ndio. Nashukuru, nashukuru sana.
Na sisi kama jiji la Dar es Salaam, kama wilaya ya Ilala tutaendelea kukutumia. Kwa nini kama Ilala tutaendelea kukutumia? Ni kweli wilaya yetu ya Ilala ni miongoni mwa wilaya ambazo tunasema zimeweza kupendelewa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ni wilaya ambayo tayari hapa ndipo zamani palikuwa ni makao makuu, lakini sasa yamehamia Dodoma. Kwa kuhamia Dodoma, makao makuu ya kibiashara bado yamebaki Ilala. Lakini Ilala ina features ambazo kwa vyovyote vile huwezi kuziondoa. Airport ipo wapi? Ipo Ilala.
Ilala.
Feature hiyo huwezi kuitoa.
Na kuna watu hawajui
Hata kama utajenga airport nyingine, lakini airport kubwa ya kibiashara bado itabaki wapi?
Ilala.
Ilala. Bandari ukitaka kwenda Zanzibar, ukitaka kwenda nje ya Tanzania, eneo ambalo unaweza kaingilia ni wapi? Ni Ilala.
Ilala.
Hata meli ambayo imeingia jana ya watalii imetulia wapi?
Hii ya watalii.
Ilala.
Ilala. Imagine
Unaona ni vitu ambavyo vinafanyika. Lakini pia soko la kimataifa la Kariakoo ambalo lina watu wengi wako wapi? Wako Ilala.
Ilala.
Hospitali kubwa ya Tanzania ya rufaa kwa Afrika Mashariki ambayo Mheshimiwa Rais pia ameleta vifaa vya kutosha, iko wapi? Ya Muhimbili, Ilala.
Ilala. Mimi niendelee kushukuru, lakini niwaambie waandishi wa habari, huu ni mwanzo sasa. Naweza nikasema huu ni mwanzo na kwenda kuinadi Ilala na kwenda kuiweka Ilala mabegani mwangu
Kupeleka maeneo ambayo utasema bwana kibiashara, unaweza kujenga eneo kwa ajili ya kujenga bandari kavu hapa hapa mjini, na Mheshimiwa Rais anapanua bandari, maana nao utakuwa pia mwekezaji mkubwa.
kabisa. Kabisa. Mimi napenda sana kuwekeza na ikikupendeza nikipata sehemu ya kuweka hoteli ya nyota 5, napenda kujenga gorofa, nitavuruga gorofa nyingine nikaipeleka.
Ni sawa.